Naam, karibu ujiunge nasi. Serikali imewatuma maafisa zaidi wa polisi kuimarisha usalama kwenye eneo lenye mizozo la vijiji vya Turkana.
Hatua hii inajiri wakati ambapo Wizara ya Usalama wa Kitaifa imekana kuwepo kwa mtafaruku kati ya serikali na watu waliojihami ambao wanadaiwa kuvamia vijiji vinne vya Turkana baada ya mzozo wa mipaka kati yao na serikali.
Vya Lorogon na Kwamoru, Juluk na Kapelbok kuzingirwa na makundi ya watu waliojihami na bunduki kufuatia mzozo wa mipaka kati ya jamii ya Pokot na Turkana. Mzozo huo ulianza pale jamii moja ilipopinga mipango ya kuanzisha upanzi wa miwa katika kingo za mto Turkwel, huku jamii moja ikikariri kuwa mradi huo ungefaa kutekelezwa kwenye sehemu yao. Vikosi kadhaa vya polisi wa GSU vilipelekwa kwenye eneo hilo ambalo hadi sasa liko chini ya kundi la watu waliojihami kwa silaha. Maafisa zaidi wa polisi walifika eneo la Turkwel ambapo polisi wa GSU wanashika doria kwa sasa. Lakini kulingana na waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku, hakuna kijiji ambacho kimetekwa nyara na watu wanaomiliki silaha.
The situation in Turkana and Pokot that has been fairly fluid the last 4 days is under control. We are aware that there were messages indicating that there are some people under siege. And I want to say very clearly that really it was not that as bad.
Waziri amekariri kuwa kulikuwa na tishio la usalama katika eneo hilo, ingawa ametoa hakikisho kuwa kila kitu ni shwari kufikia sasa.
Our various police units were deployed there, but because we did not want to use excessive force and in the process cause unnecessary casualties, that is why it has taken a little longer.
Viongozi kutoka eneo la Turkana wameikashifu serikali kwa kushindwa kudhibiti hali kwa zaidi ya siku 5 sasa. Kumekuwa na taarifa kwamba watu ambao wanamiliki silaha wamechimba mitaro, hali ambayo imesababisha kushindwa kwa maafisa wa usalama kufika kwenye eneo hilo. Kwa sasa serikali inasema hali ni shwari, huku wakazi wakidai bado wanahangaishwa. Denison Sarigo, KTN Leo.